Ikiwa ni tarehe 18 mwezi Mei mwaka 2026, na jinsi tujuavyo kuna ule mgomo ambao unaendelea, mgomo wa sekta ya uchukuzi ambao umeweza kuathiri kaunti mbalimbali ikiwemo kaunti ya Nairobi, Machakos, Kiambu, Kajiado, Kisumu, Embu na Murang'a na pia Makueni. Hebu tupate uhalisia wa mambo kwa sasa.
Mimi naomba serikali iangalie wananchi venye wanaumia kila pahali, ukiangalia ukienda jukumuni mingi, ukihitaji hata kununua kitu ya kukula ni shida. Juu hii serikali sisi tunaomba tu hii serikali ipunguze maisha.
Kitu ya kwanza, wasiharibu mali ya wenyewe, wafunge barabara na wasiakishe moto na wasiharibu mali ya wenyewe. Sababu hiyo tunazidi kuharibu mali ya wenyewe, ndio tunazidi kuathiri uchumi. Hata kama mafuta imepanda, tusipoharibu mali ya wenyewe, uchumi inateremka kidogo.
Kwa wote, si wote wenye tumetokea hapa ni kwa ajili moja tu, fuel imepanda. Saizi kila kitu nasikia kila kitu iko hai. Juu hadi nyanya siku hizi tunanunua moja shilingi moja ni 30. Itakosa kupanda aje na fuel wamepandisha? So hadi rais anafaa angalie, ajue mwananchi wa chini huku kwa ground tunateseka.
Mimi ni rider wa bike, lakini manze tunahangaika. Saa hii sisi ni wa bike, sisi wenyewe hatuna mtu mwenye kututetea ama nini. Unajua customer mwenyewe kumwambia alipe 200 mahali alikuwa analipa 100 ni ngori manze. Tena mafuta iko juu, we mwenyewe mpaka unashindwa kumwambia 200 ama ni nini, unaelewa? Sasa hizi hata mabibi zetu wako karibu kuenda home.
Mgomo imetatiza biashara kuendelea hapa sababu matatu zimegoma, hakuna watu, and then watu wanahangaika sababu the prices of products zimeskyrocket kabisa. Yeah. Kama serikali inafaa iongelee vizuri, ipunguze bei ya mafuta ili watu waweze kujiendeleza maisha yao.
Ningeomba hii bei ya mafuta tuweze kuangushiwa ili tuweze kulea mafamilia zetu. Juu kama mimi mnaona hapa, mi ni kijana na niko single, sina hata bibi. Nilikuwa na bibi akaenda na watoto juu ya maisha kuwa ngumu. Unapata ile mahitaji anataka kukimu inakuwa ni shida. So mi ningeomba serikali, president wetu uweze kutuangalia sisi vijana at least ili hata tupate mabibi na tuweze kujisimamisha kimaisha. Imeniadhiri. Kazi yangu iko pale na sijafungua leo. Nyumba inataka kulipwa, nataka kukula. Sasa unaona ni shida.
Mafuta imepanda, transport imeafektiwa, biashara iko chini, hata mtu anashindwa kuhustle. Mafuta ikishuka, maendeleo itaendelea.
Tunasema kwa sauti moja, hata kama tutaenda wiki mzima, hii kitu haturudi nyumba, haturudi nyuma. Hakuna vile unaweza nifinyilia chenye napata kidogo, alafu unaenda kwa mafuta unanifinyilia. Hapana.